Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wananchi wa Ulaya wamekata tamaa, hawatarajii kupata ushindi Ukraine. Matokeo ya uchunguzi wa karibuni kabisa wa maoni yanaonyesha kuwa ni 10% tu ya wananchi wa nchi za Ulaya wanaoamini kwamba Ukraine inaweza kushinda kwenye vita vyake vya Russia. Siku ya Jumamosi tarehe 24 Februari utaingia mwaka wa pili wa tangu kuanza vita vya Ukraine na Russia. Vita hivyo vilianza tarehe 24 Februari 2022 na hadi hivi sasa makumi ya mabilioni ya dola za Kimarekani yameshatumika kwa sura ya misaada ya kijeshi, kisiasa, kipropaganda na kila kitu kutoka nchi za Ulaya na Marekani kwa ajili ya serikali ya Ukraine dhidi ya Russia. Pamoja na nchi za Ulaya na Marekani kujiingiza kwenye hasara kubwa kiasi chote hicho kwenye vita vya Ukraine, lakini hazijaambulia chochote isipokuwa kuuawa makumi ya maelfu ya watu hasa wa Ukraine, mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi na kuchakazwa na kusambaratishwa vibaya miji na miundombinu ya Ukraine. Kupata vipigo vya mfululizo Ukraine kwenye medani za vita kumewakatisha tamaa wananchi wa nchi za Magharibi ambao hivi sasa ni 10% tu wanaoamini kuwa Ukraine inaweza kushinda vita hivyo. Hiyo 10% ni ya wale watu wa Ulaya kwenye taasubu kubwa ambao wanajiona wao ndio bora kuliko mwanadamu mwingine yeyote. Television ya Russia Today imenukuu matokeo ya maoni yaliyofanywa na Baraza la Uhusiano wa Kigeni la Ulaya yakionyesha kuwa asilimia kubwa ya wananchi wa nchi za Ulaya na Marekani wanaamini kwamba vita vya Ukraine vitamalizika kwa mazungumzo na hawana matumaini kabisa ya kuweza Ukraine kushinda vita hivyo. Kadiri siku zinavyopita ndivyo safu za jeshi la Ukraine linavyozidi kusambaratishwa na kupoteza vituo muhimu. Wiki chache tu nyuma, jeshi la Russia liliteka ngome kubwa ya nchi za magharibi ya Avdiivka na kutoa pigo kubwa kwa uungaji mkono wa serikali ya Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya magharibi yaliyopo kwenye kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi G20 wameishambulia Urusi kwa kuivamia Ukraine katika mkutano wao unaofanyika nchini Brazil. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani, Australia, Canada na Ujerumani, Italia, Ufaransa na Norway pia walitoa maoni kama hayo katika siku ya kwanza ya mkutano huo wa siku mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Norway, Espen Barth, aliwaambia waandishi wa habari kwamba mwenzao wa Urusi Sergei Lavrov alimjibu Cameron kwa utulivu kwa orodha ya hoja kinzani kuhusiana na kile kinachoendelea nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kwa upande wake alitoa wito kwa kundi hilo kushinikiza kuhusu suluhu katika vita hivyo na kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati. Vilevile, meya wa mji mkuu wa Ukraine Kiev, Vitali Klitschko ameisifu Ujerumani kwa kuwapatia misaada ya kijeshi hadi sasa, lakini akasema sasa ni wakati wa kansela Olaf Scholz kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu. Katika mahojiano ya hivi karibuni na shirika la habari la DPA, Klitschko alisema kwamba moja ya masuala muhimu kwa taifa lake ni iwapo Ujerumani itawapatia makombora walioyaomba aina ya Taurus ambayo watayatumia kwa ajili ya kulilinda taifa lao na kuharibu vifaa vya kijeshi vya Urusi. Ukraine iliomba Ujerumani makombora ya Taurus yenye uwezo mkubwa na zinazokwenda umbali wa kilomita 500 mwezi Mei mwaka uliopita. Lakini Kansela Scholz hadi sasa amezuia upelekwaji wa makombora hayo nchini Ukraine kwa wasiwasi kwamba yanaweza kutumika kushambulia maeneo tete ya Urusi na kusababisha mvutano zaidi kati ya Ujerumani na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kremlin yasema matamshi ya Biden yameidhalilisha Marekani. Ikulu ya Kremlin mapema imeyakosoa matamshi yaliyotolewa na Rais Joe Biden wa Marekani dhidi ya kiongozi wa taifa hilo Vladimir Putin na kusema yameidhalilisha serikali ya Marekani na wale wanaotumia msamiati huo. Biden kwenye hafla ya kukusanya fedha huko mjini San Francisco alimfananisha Putin na mwenda wazimu, huku akionya juu ya kitisho kilichopo wakati wote cha nyuklia, ingawa kwa upande mwingine akisema kitisho kikubwa dhidi ya ubinadamu kinabakia kwa mabadiliko ya hali ya hewa. Msemaji kule Kremlin Dmitry Peskov amesema matumizi ya lugha kama hiyo ya rais wa Marekani dhidi ya kiongozi wa taifa jingine hayampunguzii mamlaka Rais Putin, bali kuwafedhesha wale wanaoitumia na Marekani kwa ujumla wake. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko, ikiwa ni ndege za kwanza za kivita za F-16 kwenda Ukraine msimu wa joto, Wizara ya Ulinzi ya Denmark imesema inajitahidi kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa msimu huu wa joto, wanapotarajia kuwa na uwezo wa kutoa ndege za kwanza za kivita za F-16 kwa Ukraine, mradi tu maandalizi yaende kama yalivyopangwa. Waziri wa Ulinzi wa Denmark Lund Poulsen anasisitiza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, muda wa mwisho utategemea ni lini marubani wa Ukraine watamaliza mafunzo ya kuendesha ndege hizo. Muungano wa kimataifa unaotaka kuunga mkono Ukraine katika masuala ya vikosi vya anga, ambayo mbali na Denmark inaongozwa na Marekani na Uholanzi, unafanya kila juhudi kuunda hali muhimu, inasema taarifa hiyo. Gazeti la Berlingske liliripoti mnamo Januari likinukuu wizara ya ulinzi ya Denmark kwamba mchango wa Copenhagen wa ndege za kwanza za F-16 kwa Kiev ungecheleweshwa kwa karibu miezi 6. Vile vile, taifa la Ujerumani kupitia bunge lake la Bundestag limepiga kura chini ya azimio linaloitaka nchi hiyo kuipatia Ukraine makombora ya kusafiri ya Taurus. Waandishi wanaripoti. Kwa hivyo wabunge wapatao 480 walipiga kura dhidi ya waraka huo ulioanzishwa na mrengo wa kambi ya upinzani ya Christian Democratic na Christian Social Union. Waraka huo uliungwa mkono na wabunge 182 huku wengine watano wakijiepusha. Waraka huo unaitaka serikali ya Ujerumani kuitambua Urusi kama tishio lililopo na kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi. Kando na hayo, inatoa wito kwa mamlaka za Ujerumani kuunga mkono Ukraine na vifaa vya haraka vya mifumo ya kivita, ikiwa ni pamoja na makombora Taurus pamoja na silaha, na kuchukua uongozi na uratibu katika suala hili barani Ulaya. Kabla ya upigaji kura, kiongozi wa CDU Friedrich Merz alitoa wito kwa wabunge wa muungano tawala kuunga mkono azimio hilo. Ukraine bado haipokei silaha za kutosha ambayo inahitaji vibaya, alisema. Vile vile, usambazaji wa Ujerumani wa makombora ya Taurus kwenda Ukraine inaelezwa kwamba ungesababisha tu kuongezeka kwa mzozo na kuzidisha hali ya usalama barani Ulaya. Mwanachama Bundestag kutoka chama cha Sarah Wagenknecht Alliance ameliambia bunge. Anasema hii ugavi wa makombora itazidisha mgogoro, kufanya hali ya Ulaya kuwa hatari zaidi na kutuvuta zaidi katika vita hivi. Alionya, tunahitaji mazungumzo ya amani, tunahitaji kusitishwa kwa mapigano na tunahitaji usanifu wa usalama ambao utahakikisha amani na sio uundaji wa silaha. Mapema siku ya Alhamisi, Bundestag ilipiga kura dhidi ya azimio lililopendekezwa na kikundi cha upinzani cha Christian Democratic Union, Christian Social Union, kikisema kwamba Ukraine inapaswa kusambaza makombora ya Taurus. Ukraine inapaswa kusambaziwa makombora ya Taurus. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Minsk haijashtushwa na juhudi za Ukraine za kuimarisha mpaka wake na Belarus, kwani iwapo Kiev itajaribu kushambulia italazimika kupita ngome zake. Waziri wa ulinzi wa Belarus Viktor Khrenin anasema wanaimarisha mpaka, wamechimba barabara zote, wameharibu madaraja na kuharibu reli, wamechimba mitaro ya kuzuia tanki, wamejenga uzio. Waendelee, labda tujisikie salama. Wakiweka kwa nguvu watalazimika kupita kwenye ngome zao, angalau tunaona hili na kuitikia hili, alisema. Kwa mujibu wa waziri huyo, vitendo vya uchochezi kutoka upande wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na matukio ya ukiukwaji wa anga, vinaripotiwa mara kwa mara na walinzi wa mpaka wa Belarus. Alibainisha kuwa jeshi la Belarus pia linahusika katika kulinda mpaka. Baadhi ya wanajeshi wametumwa huko na wako tayari kuchukua hatua dakika yoyote, alisema. Kuna tishio lingine ambalo ni lazima tukumbuke, wale wanaoitwa vikosi vinaundwa kutoka kwenye wanaharakati wa upinzani wanaoishi nje ya nchi na mawazo fulani, kujipenyeza katika eneo letu na kunyakua eneo fulani. Wanajeshi wa Belarus wanapelekwa kwenye mpaka na Ukraine kwa ajili yao pia, ili wasistarehe sana na wasiweze kutembea kwa uhuru. Tutakutana nao, Khrenin aliongeza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.